Ad-da'watu salafiyya. Hii da'wa inaitwa ad-da'watu salafiyya, ambayo walinganizi wake wanajitahidi kulingania Waislamu warudi kwenye ule Uislamu aliouweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaupokea masahaba wake watukufu radhiyallahu anhum, na wao wakaufikisha kwa wanafunzi wao min sadati tabi'in wa man ba'dahum, mabwana wakubwa katika tabi'in, wale waliofuata wao kwa wema na waliokuja baada yao. Dawa hii walinganizi wake wanawalingania Waislamu warudi kwenye Uislamu ule kwa kauli na itikadi na kauli na vitendo, na sio fashion mpya imekuja kwamba ilikuwa zamani hivi, sasa tumekuja kwenye fashion hii, sasa kuna hili kuna lile. Hawa viongozi au hawa walinganizi si maasumun, na mimi sijitoi katika hao. Sisi hatukingwa na madhambi, kwa sababu sisi sio malaika wala sio anbiya, sisi ni bashar, ni wanadamu, twapatia tukosea. Lakini da'wa salafia haiko isipokuwa ni haki. Usiitukane da'wa salafia kwa sababu ya kosa la mtu fulani. Chuki yako ikakupelekea ukaitukana da'wa yote kwa sababu fulani kafanya kosa fulani, haitakiwi. Sisi tuamini kwamba da'wa yoyote ambayo ni kinyume na da'wa salafia ni da'wa batila. Ndio imani tulionayo. Da'wa yoyote iliyo kinyume na ad-da'wa salafia sio dawa ya haki, ni ulinganizi wa kimakosa. Na da'wa salafia ndio da'wa ya haki kwa hoja na dalili ambazo hutolewa kila mara mbele za watu. Ndio da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake alkiram na tabi'in na maimamu waliokuja baadaye katika mambo ya itikadi, aqwal, af'al, ibadat na kila kitu, muamala, akhlaq, ni da'wa ya haki. Wale wanaolingania ni bashar, unaweza kusema hili akaponyokwa na ulimi, akateleza, akazungumza jambo ambalo si sawa, akafanya hiki akafanya kile, yeye ni mwanadamu, lakini bado itabaki da'wa salafia iko vile vile ni safia naqiya. Sasa ole wako ukaichukia hii da'wa kwa sababu tu wamchukia mtu fulani. Ole wako, wallahi hutafaulu, hutafaulu na wala hutafanikiwa ukaichukia da'wa hii kwa sababu imemukhalifu fulani unayempenda. Hutafanikiwa katika maisha yako. Kaa usikilize yanayosemwa na hoja zinazotolewa, upime katika akili yako salama ya dini yako iko wapi, shikamana na hilo. Na yule anayestahili kupendwa mpende, anayestahili kuchukiwa mchukie, lakini lillah. Mpende kwa ajili ya Allah, mchukie kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya utashi wa nafsi yako. Utadhurika. Mimi najua kuna watu wanaichukia sana da'wa hii na wala hawataki kusikia neno salafia kabisa. Unajua hawa mpaka wengine wanasema hawa bwana ni vibaraka wa Mayahudi hawa. Unajua hawa wametumwa na Amerika hawa. Haya ni maneno yanayozungumzwa na kupandikiza chuki kwa watu na mtu kusema asilolijua wala asilokuwa na elimu nayo.